Ikiwa leo ni Februari 14, Mudisha TV tuko tayari kabisa asubuhi ya leo kusomea vichwa ama dondoo za magazeti ambayo yameandikwa hii leo. Na ninayo magazeti hapa, nikianza na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza kabisa hapa, habari kubwa ni vilio zaidi kwa polisi, wawili wafariki dunia Moro, Tabora ilidaiwa ni kipigo wakiwa mahabusu, ndugu wa marehemu aja juu wakihoji sababu mamlaka za ingilia kati. Ni habari iliyoko katika ukurasa wa kwanza. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Hananja sikuweza kuoa bali utajiri. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa 3, kwa undani zaidi unaweza ukaipata. Lakini pia kuna habari ya kesi ya kina Mbowe Kitendawili kuteguliwa kortini leo. Ni habari, ni mwendelezo wa habari ya mwenyekiti wa taifa Chadema Freeman Mbowe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema janga soko la ungua moto Dar es Salaam. Habari kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana gazeti hili la Mwananchi, sasa nalikamata gazeti la Majira. Habari kubwa hapa, Ngorongoro yaibua viongozi wa dini. Wadai wameshtukia mbinu za wanasiasa dhidi ya wafugaji wa Kimasai, watoa angalizo, watetezi wa haki za binadamu wajitosa, watu wataka tume. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine iko katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira, ni ile ya ukame waua mifugo 25,000 Kiteto. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira. Naam, ukame bila shaka uliathiri maeneo mengi na hasa katika eneo la Kiteto. Ni kama hivyo imebainika mifugo 25,000 ilikufa. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza. Kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza ni jaji mkuu asisitiza huduma za upatikanaji wa haki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 19 hapa inasema jeshi la Ufaransa laua mgambo 40 Burkina Faso. Habari nyingine, zimamoto wazua patashika Songea. Ni habari hiyo iliyoandikwa katika gazeti la Majira kwa asubuhi hii ya leo. Nikiachana gazeti la Majira sana nalikamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa ni TPA TRA wavunja rekodi mapato. Habari hiyo iliyoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa. Habari nyingine ni miradi ya Ufaransa ya ajiri watu 1885 hapa nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine ni Dr. Ndumbaro ataja suluhisho la Ngorongoro. Ni habari hiyo pia ambayo utaikuta katika ukurasa wa 3. Nikiachana gazeti hilo sasa nalikamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa, sakata la Ngorongoro la wagao wa bunge. Spika aombwa kuunda kamati teule. Habari utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ni ukame ulivyoua mifugo 25,000. Ni habari iliyoandikwa kutoka huko Kiteto mkoani Manyara. Soko lingine Dar es Salaam la teketea kwa moto, laleta hasara. Ni habari hiyo iliyopo katika ukurasa wa 6 kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti hilo la Nipashe sana likamata gazeti la Uhuru. TANESCO ZECO za kubaliana mkakati uchumi wa bluu. Ni habari kubwa kabisa iliyopo katika gazeti hili la Uhuru. Rais Samia aungwe mkono ni kauli ya Shekif, huyu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, akisema hivyo. Kichanga cha siku 4 chaibia odini, habari hiyo. Hatari kabisa. Dr. Mwinyi awaasa waandishi wa habari Zanzibar ni habari iliyopo katika ukurasa huu wa kwanza. Wananchi watakiwa kujilinda dhidi ya tembo ni habari iliyopo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni ni habari iliyopo katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa 3. Kiachana gazeti hilo sasa nakamata gazeti la Mwanasport, gazeti la michezo.
Gazeti dada la Mwananchi. Na gazeti hili habari kubwa ni imeandikwa hii ndo Simba. Hii ndio Simba, na hii ni kutokana na mechi ya jana ambapo Simba ilikiweka mechi ya kimataifa na ushindi. Simba iliibuka kwa bao 3-1. Banda Sako Bala Boko kumbe wamo, mastaa wategeana penalty, Kapombe atopia. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Hii ndo Simba. Ni mambo ya kimataifa hayo. Hadi kufikia hapo Mudisha TV kwa asubuhi ya leo sina la ziada. Nilikuwa na kusomea dondoo za magazeti kwa siku ya leo Februari 14 mwaka 2022, zikiwa zimeandikwa katika magazeti ya leo. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Endelea kufuatilia habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutupiwa huko Mudisha TV.